Ebana, mambo vipi Mtanzania? Mambo ni gani wewe ambao unaendelea kuitazama Kaskazini Online TV? Ebana, leo kulikuwa na mtanange wa kukata na shoka uwanja wa Taifa wa jiji la Dar es Salaam kati ya Yanga na Simba. So Simba ameibuka na ushindi wa goli moja. Kuna maoni kibao kutoka mitaani kwa wana Damdam na timu Simba. Mimi naitwa Gwamodizo. Baki hapa hapa Kaskazini Online TV. Ebana, kama tulivyokujuza pale mwanzo, baada ya mpira kumalizika kati ya Yanga na Simba, Simba ameibuka ushindi wa goli moja. So tumekutana na washikaji ambao ni timu Damdam kinoma noma ndani ya Simba Sports Club. So kuna mengi ya kuzungumza. Kabla ya yote, ebana, nakuaje kaka mkubwa?
Ese poa, mambo vipi?
Bana fresh, hongera kwa ushindi wa goli moja.
Asante sana brother.
Unahisi mmewazidi wapi Yanga Sports Club?
Kimsingi tumewazidi Yanga kwa mbinu nyingi. Kocha, tunamshukuru kocha kwa sababu ameanza leo na kikosi bora kama tulichocheza nacho tarehe 10 na ngapi, Jumanne iliyopita. Kwa ameanzisha wachezaji wale wale na Yanga wameanza mchezo kwa pressure. Pressure yao ndio imefanya sisi tumeshinda, kwa sababu wao walijiamini kwamba wanaweza kushinda ule mchezo, na sisi tumecheza kwa target. Mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri.
Kwenye dakika 26 tukiwa tunatafuta kumaliza kipindi cha kwanza, tuliona Simba kama wana delay hivi pale katikati na wanawaruhusu Yanga kucheza sana mpira. Sasa kabla nyinyi hamjashinda goli moja, ulikuwa kwenye position gani baada ya kuona Yanga wametakata pale katikati, wakina Feitoto wanacheza Yondani huku nyuma akawa wanafanya vizuri, ikawa inawapa tabu sana washambuliaji wa Simba kuweza kupita ngome na kupata goli. Na mimi binafsi sikutegemea kama Simba angeshinda goli moja, nilitegemea mbili tatu. Nataka pale katikati, unahisi Simba walikuwa wanaluzi wapi mpaka kuwapa nafasi Yanga kucheza mpira?
Simba kwa sasa ni timu ya kimataifa, hilo lazima tukubaliane. Klabu ya Simba imekuwa bora kwa sababu sisi tuliwaruhusu waanze kucheza ili tuwasome, sababu kocha wao amekuwa ni mtu wa kujivuna, mtu mwenye migambo. Kwa hiyo tuliwaruhusu lile dakika 20 kuweza kucheza wanavyojihisi wao wanaweza kuwasoma. Baada ya kuwasoma uwezo wao ndio kimepelekea sisi kushinda ushindi wa goli moja. Kwa sababu Yanga, ukweli ni kwamba tukubaliane, Yanga ni Watanzania, Simba ni Watanzania, mimi ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania. Yanga hawana uwezo, Yanga wana migogoro mingi. Huwezi kuchangisha 1000 moja ukategemea kulipa wachezaji na kuwaweka kambi kwa kutegemea wasamaria wema. Sisi tuna mipango na mikakati na ndio maana tunashinda.
Kwa hiyo pointi kubwa mmeifunga Yanga sababu ina matatizo. And then Yanga ingekuwa poa, mishahara inatoka kwa wakati, kuifunga ingekuwa zoezi zito sana.
Of course wao wanategemea kutoka kwetu either draw ama washinde ama tushinde. Kwa hiyo kwa hali ya Yanga ilivyo, waliingia wakiamini kwamba unaweza ukashuhudia majukwaa yao yote yalikuwa empty. Tulikuwa Simba imejaza uwanja, na kwa mategemeo kama Yanga ingekuwa bora, uwanja majukwaa yao ingekuwa wamejaa mashabiki. Lakini ukiangalia, ukifanya tathmini, mashabiki wa Simba ndio walikuwa wengi na wao ndio wenyeji. Kwa mazingira yote unaweza ukapata picha kwamba Yanga wana hali mbaya. Yanga wanategemea wasamaria wema ndio waweze kuwachangia, waweke timu kambi, waweze kushinda.
Okay, Yanga wana hali ngumu ya kimishahara, Yanga wana hali ngumu ya kiuchumi, wanasubiri wananchi kama sisi tuwachangie ndipo waingie uwanjani. Si maneno yangu, ni maneno ya mshabiki wa klabu ya Simba. Hebu niambie furaha yako leo baada ya kuitandika Yanga goli moja.
Kimsingi na mashabiki wenzangu hapa wa Yanga, watani zangu, tulikubaliana kabla tujaenda uwanjani, baada ya matokeo lazima tukae pamoja tuweze kudiscuss jinsi ya kuisaidia Yanga. Kwa hiyo niko nao hapa tunajadiliana namna naweza kuwachangia na kulipa mishahara.
Basi sawa, kwa faida ya watazamaji wa Kaskazini TV tuambie unaitwa nani na furaha yako pia leo unatupa ofa ya nini sisi Kaskazini Mix?
Furaha yangu kimsingi, nyewe muagize chochote mnachoweza, kama mnatumia alcohol ama soft drink, nitawalipia. Mimi naitwa Samson Wambura.
Samson Wambula kutoka eneo fulani hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kamera yetu ya Kaskazini TV imemnasa jamaa ambaye ana furaha kinoma noma. Furaha kwa Yanga pia, pole kwa furaha kwa Yanga wangetoa draw lakini wamefungwa, so pole kwa Yanga pia. Furaha zote ziwaendee na Simba. So kwa moja tunataka useme Simba oye, alafu sisi tufunge interview yetu.
Simba nguvu moja.
Yes, bana, zoezi bado linaendelea la kutoa comment. Sasa baada ya kuzungumza na shabiki wa Simba leo ambao wameibuka kidedea wa goli moja, tunaye mshabiki mwingine wa klabu ya Yanga, Young African, wanapendaga kujiita hivyo, timu ambayo sitaki kuzungumza sana. Bana, mambo vipi brother?
Shwari, inakuwaje mzee?
Bana, kama kawa, pole na hongera pia kwa kufungwa goli moja, ila pole kwa sababu hukutegemea kufungwa.
Asante, kawaida.
Okay, unajisikiaje baada ya kucheki game kama ulikuwa kwa TV au uwanjani? Lilipoingia goli ulikuwa kwenye attention gani?
It's normal kwa sababu game ilikuwa tough unajua. Na sisi hatuko sawa, hatuko physical kwa sasa kiuchumi. So Simba wako vizuri. Hatuwezi kusema uongo. Simba wako vizuri. Ni matokeo ambayo tulikuwa tunajua kwamba sana sana tulikuwa tuna expect at least tulikuwa imani yetu kubwa ni katikati tawale dimba. Lakini so far sifa kwa Mkude amecheza vizuri sana akaweza kutawala dimba na ndio maana sababu kubwa kusababisha tufungwe.
Basi sawa, tuliona Yanga inacheza vizuri dakika kuanzia 26 kumaliza duru la kwanza za dakika 45. Tumeona pia Yondani pale nyuma amefanya vizuri, wakina Feitoto Ajib wameifanya Yanga kutakata kipindi cha mwanzo. Mnahisi ni wapi mmekosea mpaka mmefungwa goli moja?
Simba wameweza, unajua sana sana mpira wa kibongo tunapoangalia dimba ndio inakuwa inatawala sana mpira. Na maana yake ukikamatwa dimba basi game inakuwa imekwisha. Na Simba walikuwa ni wazuri sana katikati. Baadaye kipindi cha pili nafikiri Okwi alikuwa anacheza winga. Kwa hiyo Okwi kule kucheza winga ndio kamaliza game kabisa. Unaona alicheza vizuri sana zile kosa alikuwa anapiga na nini. Kwa hiyo akina Boko akawa anajitahidi sana kupush, lakini Yondani amefanya kazi nzuri. Pongezi sana kwa Yondani.
E bana, mazungumzo mazuri sana. Baada ya soka tunapiga story na mashabiki wa Simba na Yanga. Nataka wakumbushe viongozi pamoja na wachezaji wa Yanga, kufungwa kwa Simba sio mwisho wa Yanga eh. Lakini uwaga Yanga, kipigo cha Simba kwenda kwa Yanga huwa vinaleta figisu figisu vingi sana ndani ya Yanga, na tunakumbuka miaka kadhaa iliyopita Yanga ikifungwa basi kuanzia bechi la ufundi inaweza kukawa na mgogoro mrefu sana. Sasa hatutaki kutokea haya. Nataka kusikia ushauri wako kwenda kwa viongozi wa Yanga.
Cha msingi ni kukaa discuss wakae na wachezaji kwa sababu kikubwa sasa hivi ni uchumi. Yanga kiuchumi wameyumba, so ni swala la kusimamia hilo tu. Nafikiri timu ni nzuri, hawako vibaya, ila ni uchumi ndio tatizo.
Mimi nataka uwahakikishie Simba kwamba Yanga ingekuwa ina mkwanja, iko vizuri kifedha, ina wachezaji wazuri kama wakina Wajibu wasingewafunga. Nataka uwahakikishie kupitia wewe hii.
Absolutely iko hivyo. Kama tungekuwa na tuko vizuri kifedha, manake tungefanya usajili ambao uko timamu zaidi. Kwa hiyo wasingeweza kunani kushinda game ya leo. So far tumecheza vizuri sana. Hatu expect kama wangeshinda moja, tulikuwa tunategemea hata kupigwa hata 3-4. Ukiangalia game waliocheza na Al Ahly game ya Jumanne, walikuwa physical, wako vizuri. Kwa hiyo jinsi ulivyowaona walivyocheza hata leo hawakucheza kama walivyocheza Jumanne. Tuweza kuwamiliki. Kwa hiyo ni tatizo tu ni uchumi, lakini tukikaa vizuri nafikiri mambo yatakaa vizuri zaidi.
Nataka kujua ule mchongo wa kuweza kuigombania ligi kuu Tanzania bara mkiwa mna pointi 58 pale juu. Je, zile mbio za kinyang'anyiro bado ziko pale pale au kufungwa na Simba inawezekana mmewatengenezea mazingira Simba kutoa ubingwa?
Hapana, sisi ubingwa kuchukua ni kama kawaida. Unajua vipolo huwa vinachacha na Simba na vipolo vingi, kwa hiyo sisi expect yetu kubwa kwamba vitachacha tu iwe isiwe.
Bana, unaendelea kuangalia Kaskazini Online TV na huyu ni mshabiki wa timu ya Yanga. Leo amekubali kupigwa goli moja bila uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kupitia Kaskazini Online TV tukaona tukushushie neno moja tu lako kwa wanachama wa Simba kupitia mchezo huu wa leo.
Wamejitahidi.
Bana, mmejitahidi mashabiki wa Simba popote ulipo sasa hivi na unatazama Online TV ya Kaskazini, piga yowe mingi sana. Sisi tunakwambiaje usisepe mazee. E bana, Simba nguvu moja. Mimi naitwa Gomorizo kutoka Kaskazini Online TV Gwaraz kwa wenetu wa Simba. We kama Yanga Simba, hebu fanya kitu kimoja. Hapa chini ya TV yako kuna sehemu basi, achia komenti zako tuambie unaonaje Yanga na Simba mpira uliocheza leo tarehe 16 unafika vile viwango ambavyo tunavitambua. Mimi sitaki kuzungumza mengi, komenti zako nitapita nazo.